Siri za kishetani kati ya Zari pamoja na Ginimbi zimefichuka hadharani. Yes, bana, ni time nyingine nzuri, time nyingine poa, time nyingine safi kabisa tunakutana kupitia Kim Media. Ni time nyingine nzuri na poa kabisa ya matukio ambayo nakusogezea. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa kuchagua Kim Media, lakini pia nikukwambie kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment. Na kama ukicomment utakuwa umetisha kina manoma, lakini pia ukilike pia utakuwa umetisha kina manoma. Asante sana kwa kuchagua Kim Media pia. Asante na karibu sana. Yes. Bana, mara nyingi sana katika tamaduni za Kiafrika ama katika ulimwengu huu wa sasa, kusikia matendo ambayo yanakuwa yanatisha unakuwa unaogopa kinoma noma. Yaani kuna baadhi ya matendo ama kuna baadhi ya histori ama historia ukizisikiliza tu unakuwa unaogopa kutokana na namna ambavyo zilivyo. Yaani mara nyingi sana kuhusiana na historia za kishirikina zinakuwa zinatisha kinoma noma, haswa ukisikia kwa watu ambao wapo maarufu ama watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia, unakuwa unawaona, ama watu ambao huwategemei kuhusishwa na hizo kashfa za kishirikina. Sasa hii imetokea kwa Zari pamoja na Ginimbi ambaye ni marehemu, ambaye alifariki, ambaye alikuwa ni bilionea mkubwa sana kule Zimbabwe, na mwisho wa siku jamaa alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambao alikuwa anamiliki pesa nyingi sana. Nikwambie kwamba jamaa alikuwa anamiliki zaidi ya milioni 200, yani zaidi ya bilioni 200 ambazo alikuwa anamiliki jamaa, na magari fulani vya kifahari, lakini pia alikuwa na pesa nyingi. Sasa mwisho wa siku baada ya kufariki ndipo ambapo zogo lilianza. Jamaa alisema kwamba katika usia wake kama akija akifariki basi zile pesa ama zile mali wapelekee watoto yatima ama watu ambao wapo katika maisha magumu. Lakini pia akasema kuhusiana na nguo zake ambazo alikuwa anazivaa ama alikuwa anazinunua kwa bei ghali zaidi, akasema kwamba ikifika time basi kama akifariki basi zile nguo zikachomwe moto. Na hiyo ikawapelekea washikaji kusema kwamba hayo ni masharti ambayo aliwahi kupewa na mganga wake. Nazungumzia kwamba washikaji walikuwa wanasema kwamba huyu Ginimbi alikuwa ni mshirikina ambaye alikuwa ni Freemason, na pesa zake alikuwa anazipata kutokana na nyoka ambaye alikuwa naye anaishi katika nyumba yake. Na mwisho wa siku baada ya kufariki ye mwenyewe, kwanza cha kwanza kabisa jamaa ambacho washikaji walikuwa wanasema jamaa alikuwa anafahamu ni siku gani jamaa atafariki. Yaani yeye mwenyewe alikuwa anafahamu ni siku gani ambayo atakuja kufariki kutokana na imani zile za kishirikina. Unajua bana, masuala haya ya kishirikina unaweza kaenda kwa mganga alafu kaenda ikafika kuna time jamaa akakwambia kabisa wewe kwamba utakufa mwezi ujao ama mwaka ujao. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa alipata muda sahihi ama time nzuri ama time gani ambayo yeye atapata time ya kufa, na akapata time pia kuandika usia ambao yeye alikuwa anaona kabisa utakuwa usia mzuri kutokana na yale masharti ambayo alipokea pale kwa mganga. Kwa hiyo kutokana na imani hizo jamaa alipokata moto basi pesa zake zikabidi zigawiwe. Lakini watu wakajiuliza maswali mengi sana, na utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na issue ya hii ya Zari anaingiaje basi katika huu ushirikina ama hii issue ya Ginimbi. Nikwambie kwamba Ginimbi alikuwa ni shemeji yake Zari, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambaye anamuita dada Zari. Kwa hiyo inasemekana kwamba Zari yeye mwenyewe alikuwa anajua siri nyingi sana ambazo zilikuwa za Ginimbi. Kwa hiyo yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu ukweli mzima kuhusiana na maisha halisi kabisa ya Ginimbi. Kwa hiyo watu wanasemaga kabisa kama ukimwona mtu anafahamu siri za mtu ambaye ana imani za kishirikina, basi kwa namna moja ama nyingine, basi naye atakuwa katika hiko chama ama atakuwa katika hizo issue, kutokana na kwamba zile siri zinakuwaga sio siri ambazo zinaongeleka sana sana sana. Labda in case imetokea labda wewe pia upo katika hicho chama, nazungumzia chama cha Freemason. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakasema kwamba Zari alikuwa anajua kabisa hizi issue, lakini watu wakajiuliza maswali mengi sana, design kama jamaa alivyofariki na ule wosia wake kusema kwamba hizi pesa zote wapewe watoto yatima ama watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, ikawapa watu wasiwasi mkubwa sana, lakini pia ikawafanya watu wabaki na maswali mengi sana ambayo hayana majibu. Inawezekana majibu akawa nayo mwenyewe Ginimbi ama Zari, kutokana na watu wanasema kwamba kwa nini zile pesa hakugaiwa Zari wakati Zari alikuwa anaonekana kwamba ni mtu wa karibu sana wa Ginimbi. Lakini pia nikukumbushe kwamba bilionea Ginimbi bana, kutokana na ili zile imani za kishirikina, na hata Zari mwenyewe kama naye yupo katika hizo imani, anajua kwamba hizi pesa bana hazitakiwi kupewa yeye kutokana na zile pesa zina masharti yake. Kwa hiyo alivyoamua kugawa kwa watoto yatima, inaonyesha kabisa zile pesa zilikuwa si halali na bali zinabidi ziende zikatumike tu na zipotee. Wanasema kwamba mali ambazo zinakuwa zinapatikana kwa njia ya si ya haki ama njia ambazo zinakuwa zina onyesha kwamba ushirikina ama namna kama hizo, basi zile pesa huwaga zinapotea tu, yani ghafla tu. Kutokana na mtu kama atakuwa amefariki, basi zile pesa zitakuwa zinapotea tu ghafla.
Kutokana na imani za kishirikina. Lakini pia nikukumbushe, hii inaweza ikawa mbaya sana kwa sababu kuna kipindi watu walimhusisha marehemu Kanumba kuwa jamaa alikuwa ni Freemason, na mwisho wa siku tunaona kama zile mali zake pia nazo zilipotea tu, yani ghafla. Na hata mamake sasa hivi haishi maisha mazuri kama yale ambayo alikuwa anaishi kipindi kile ambapo alikuwa marehemu Kanumba. Kwa hiyo inawezekano mkubwa sana hizi mambo zikawepo katika jamii zetu, yani kutokana na hizi ambazo zinakuwa zinaongeleka sana, basi zina uwezekano mkubwa sana zikawepo. Na nikwambie tu, Zari inaonekana ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye anafanya biashara zake, lakini kuna uwezekano mkubwa pia akawa naye Freemason, kwa sababu wanasema kwamba hata mume wake alikuwa na pesa nyingi sana ambazo watu wakawa wanajiuliza hizi pesa zinatokea wapi, na kuna uwezekano mkubwa sana basi pia hata yeye mwenyewe Zari akawa amepewa namna fulani hivi ya maisha ambayo akaishi katika imani zile za kishirikina, ama akaendeleza ushirikina ambao alikuwa anaufanya mume wake, kutokana na kwamba mume wake alikuwa na pesa nyingi sana ambazo watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, hizi pesa zikawa zinatokea wapi na nini na nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema bana Zari kutokana na kujua siri za GINIMBI basi naye atakuwa ni mshirikina. Kwa hiyo inawezekana ikawa mbaya sana kwa Zari kwa sababu brand yake inaweza ikashuka, na unajua kwamba yule ni mtu maarufu, lakini pia ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo kushuka kwa brand yake kunaweza kusababishwa na hii skendo ya kusema kwamba ye ni miongoni mwa watu ambao wana imani zile za kishirikina ama ni member wa Freemason, kwa sababu Freemason wana mtandao mkubwa sana. Lakini hii issue ya kusema kwamba GINIMBI alikuwa na nyoka ambaye alikuwa anatema pesa ambazo jamaa alikuwa anazitumia, kuna uwezekano pia hata naye Zari akawa na namna ya maisha ambayo alikuwa anaishi GINIMBI, basi naye akawa anaishi hayo kutokana na namna ambavyo alikuwa anafanya, labda naye akawa anachukua hizo pesa kutokana na hiyo njia ambayo si halali. Yes. Bana, hizo hapo ni update kama nimekusogezea kupitia KIM Media. Hakikisha umesubscribe na like na kucomment kupitia KIM Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG, si ndio? Zile stories zote kali unakuwa tunakusogezea hapa kupitia KIM Media, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. 2021 usiwe mchoyo, hakikisha una share na washikaji zako, alafu mishe zinakuwa ni vizuri kinoma noma. Sasa unahitaji kitu chengine kipi kama sio kupata zile stories zote kali kupitia hapa hapa KIM Media? Asante sana kwa kuichagua. Mimi naitwa Otman Rogers, asante pia na kwaheri kwa sasa. Siri za kishetani kati ya Zari pamoja na GINIMBI zimefichuka hadharani. Yes, bana, ni time nyingine nzuri, time nyingine poa, time nyingine safi kabisa tunakutana kupitia KIM Media. Ni time nyingine nzuri na poa kabisa ya matukio ambayo nakusogezea. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa kuchagua KIM Media, lakini pia nikukwambie kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment. Na kama ukicomment utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia ukilike pia utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana kwa kuchagua KIM Media pia. Asante na karibu sana. Yes. Bana, mara nyingi sana katika tamaduni za Kiafrika ama katika ulimwengu huu wa sasa, kusikia matendo ambayo yanakuwa yanatisha unakuwa unaogopa kinoma noma. Yaani kuna baadhi ya matendo ama kuna baadhi ya histori ama historia ukizisikiliza tu unakuwa unaogopa kutokana na namna ambavyo zilivyo. Yaani mara nyingi sana kuhusiana na historia za kishirikina zinakuwa zinatisha kinoma noma.